أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abla hamdin wa askahu wa ashmalahu wa anmahu. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alladhi ayqadha al-umma wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha vijana, kipindi ambacho kinaelezea matatizo yanayowakumba vijana na vipi wataweza kuyatatua matatizo kama hayo. Vile vile kinakupatia fursa ya kupiga simu na kuchangia katika mada mbalimbali ambazo tunazungumzia zinazowahusu wa vijana. Vile vile mimi hupata wageni kutoka nchi tofauti tofauti ambazo zinazungumza Kiswahili wakituelezea pia matatizo yanayokumba vijana na vipi wataweza kutatua matatizo kama hayo. Na leo hii alhamdulillah nimepata wageni kutoka Kenya na Kongo. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Muhammad Nur kutoka Nairobi, Kenya. Karibu sana studio. Najua ni mara yako ya kwanza na inshallah haitakuwa mara ya mwisho wewe kuja katika studio zetu.
Shukran.
Naam, na upande wangu wa kushoto niko naye ndugu yetu Musa Omar kutoka Mombasa, Kongo. Karibu sana ndugu yangu Musa. Najua wewe pia ni mara yako ya kwanza kuja katika studio zetu, lakini inshallah haitakuwa mara ya mwisho wewe kutujia katika studio zetu inshallah. Naam, kwa kweli natumai mtajisikia kwa mko nyumbani inshallah. Na mpenzi mtazamaji, kabla hatujazungumzia mada ambayo tutaizungumzia leo, ningependa kidogo niwapatie nafasi wageni wetu watu wamkue kidogo musikie sauti zao inshallah. Naam, ndugu yangu Muhammad Nur, pengine utuamkue ama uamkue watazamaji wetu. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mimi nawasalimieni Waislamu wote walioko katika nchi zote za Kiafrika tofauti tofauti, na ni fursa yangu hii, nimefurahi kupata fursa kama hii kuja mahali kama hapa na kuzungumzia nitakachoulizwa inshallah, na naomba Mungu anisaidie inshallah, amin.
Amin. Naam, shukran sana. Nadhani salamu zimesikika. Wa alaikum salam. Naam, ndugu yangu Musa, pengine nikupatie nafasi na wewe pia uamkue watazamaji wetu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ndio nawasalimu wandugu wote katika mji wa Afrika wenye kutufuata katika hiyo mji na Waislamu wote kwa jumla. Kwa
Naam, shukran sana. Naam, mpenzi mtazamaji, mada ambayo tutaizungumzia leo ni mada ambayo tumekuwa tukizungumzia. Tutazungumzia mihadarati, lakini tutazungumzia moja katika mihadarati ambayo ni jambo ambalo kwa kweli limekuwa likiwatatiza vijana sana nchi zote za Afrika Mashariki na zote zinazozungumzia lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo mada ambayo tutazungumzia leo itahusu bangi. Tutazungumzia athari za bangi, sababu za kijana zinazomfanya kijana akaingilia bangi na vipi tutaweza kutatua tatizo hili la vijana kuvuta vuta bangi ovyo ovyo. Kwa hivyo ungana nasi hadi tamati ya kipindi hiki inshallah. Na ndugu yangu Nur, nikija kwako, pengine nikuulize mihadarati ni nini? Naam, ama kwa kizungu wanaita drug abuse kama sijakosea. Kwa hivyo mihadarati ni nini? Naam.
Kwa upungufu yani mihadarati, yani hii ni kutotumia madawa kwa njia au jinsi isivyotakikana.
Ndio.
Unakuta daktari amekuandikia unafaa kutumia dawa kwa wakati fulani au kwa muda fulani kwa kiwango fulani, lakini unakuta mtu anazidisha au anaipuuza na ina madhara mingi sana katika kuitumia.
Okay, sawa sawa. Shukrani sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa swala hili la mihadarati ni nini na wameelewa kwa undani zaidi. Tunaizungumzia bangi, tutazungumzia mihadarati yote kwa ujumla. Lakini ndugu yangu Musa, pengine tutajie baadhi ya mihadarati ambayo yapo ambayo yanajulikana, pengine ndo ili mtazamaji awe na ufahamu mzuri wa mihadarati. Naam.
Ndiyo, kwa kueleweka, mihadarati ina aina mingi sana ulimwenguni, majina mengi sana.
Ndio. Ndio.
Mpaka sasa wenye kufanya bahsi ya kujua hiyo majina ya mihadarati wanaendelea kuchunguza na kupata majina tofauti.
Ndio. Kwa
Katika hiyo mihadarati ambayo inaweza kutamka kwa kuitaja sasa hivi, bangi ni moja ya mihadarati, mairungi pia, pombe pia unga, pia sigara, pia ugoro.
Ugoro.
Ndio, na ingine zaidi ambayo sikuweza kuitamka kama kuitaja.
Sawa sawa, shukran sana. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya mihadarati ambayo umetutajia. Umetutajia bangi, umetutajia ugoro, umetutajia sigara, umetutajia pombe, umetutajia unga. Kwa kweli hizi ni mambo ambayo vijana wamekuwa wakiyatumia na ni mambo ambayo kwa kweli yanasikitisha sana kuona vijana wakitumia na yana athari mbaya nyingi sana yani. Kwa hivyo yani madhara yake ni mingi sana, na leo tukiwa tunazungumzia kipengele kimoja tu cha mihadarati ambayo ni bangi. Sasa ndugu yangu Muhammad Nur, sisi tumeamua kuzungumzia bangi na tuna kipindi chetu kinawahusu vijana. Sasa swali langu kwako ndugu yangu Muhammad Nur, pengine nikuulize, ni kweli kuwa vijana wana matatizo ya utumiaji wa bangi ama la? Naam.
Ni kweli wa vijana wameathirika na hususan katika mihadarati hii hususan ya bangi. Unakuta wa vijana wanaitumia yani kwa njia kwa makani tofauti tofauti yani.
Ndio.
Bangi hususan inatumiwa na wanafunzi sana, tena hususan katika shule.
Ndio.
Unakuta yani wanafunzi katika shule wanaitumia katika makazi, katika sehemu tofauti tofauti, na imeathiri watu wengi hususan wa vijana.
Ndio.
Vijana sana sana unakuta wanaitumia na kupoteza wakati wao mwingi yani. Na yani ina madhara mengi yani, bangi ni haina faida yani kwa vijana hususan wanaitumia sana katika malezi yao, maisha yao. Wanaona ni kama yani hiyo ndo sifa, ama wanaona hiyo ndo kitu ambacho wenzao wazungu wanafanya, ama yani inaonyesha ni kitu kizuri, lakini bangi wanaitumia sana yani hususan wa vijana wa leo katika makani tofauti tofauti yani.
Okay, sawa sawa, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa, na ni kweli kuwa ni tatizo kubwa sana, yani bangi, utumiaji wa bangi kwa vijana kwa kweli ni tatizo, na ndio maana tumechagua ili vijana nao wapate kuelewa madhara yake na ni kwa nini vijana wanatumia bangi, na wale ambao hawajatumia basi inshallah Mwenyezi Mungu awaongoze wala wasijaribu kutumia miadarati yoyote ile, hasatan tukiwa tunazungumzia bangi. Tuje katika masdari yetu sisi tunapozungumzia jambo, wakati tunasema lina madhara, bila shaka litakuwa limekatazwa katika dini yetu. Kwa hivyo pengine nikuulize, pengine Uislamu ama yani masdar zetu Qur'an ama hadithi, yani kwa ufupi Uislamu unatuambia nini kuhusiana na masala ya bangi, ndugu yangu Musa?
Ndio, katika hukumu ya Qur'ani kama hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza, wa in lam tajid fi sunnati fi Qur'ani al-Karim fatajid fi sunnati Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Ndio.
Mimi naweza kumletea hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Maida aya 90, ambaye Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu innama hamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsu min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun.
Ndio. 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 Ndio.
Hapa tayari ukiangalia Mwenyezi Mungu anatukataza katika hiyo aya kwa kukurubia hii bangi, na hii ni moja ya vitu ambayo inamlewesa mwanadamu. Kwa hivyo katika Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukataza tuwezi tukaikurubia ama kuweza kuitumia.
Okay. Sasa kwa hivyo imekatazwa kabisa masala ya utumiaji wa bangi kuwa haifai.
Ndio.
Naam, sawa sawa, shukran sana. Pengine ndugu yangu Muhammad Nur, nimesahau kuwaelezea watazamaji wetu kuwa ndugu yetu Muhammad Nur yeye anasomea udaktari hapa hapa jijini Khartoum, na ndugu yetu Musa Omar yeye anasomea masala ya tarbia ama ualimu katika nchi hii ya Sudan hapa hapa Khartoum. Pengine nikuulize wewe katika masomo yako, kwa sababu hasatan unazungumzia masala ya bangi na drugs ni mambo yako kama daktari, pengine utuelezee bangi ina faida gani kiudaktari ama kiupande wako wa field yako? Naam.
Kwa kweli yani bangi haina faida nyingi, ina madhara nyingi kuliko faida, lakini faida zake pia zipo.
Ndio.
Unakuta wakati ambapo hususan katika hospitalini watu ambao wanataka kufanyiwa majeraha, yani ile tunaita kwa lugha ya Kimombo tunaita surgery, unakuta hii inatumika kama painkiller yani wanatumia ili
Hata upasuaji.
wanaitumia katika ile hali ya kupoteza uchungu Kwa mwanadamu, yani ili asije akasikia katika uchungu katika majeraha.
Aha.
Ama pia yatumika katika magonjwa zingine, yani yanasaidia katika mfano ugonjwa ambazo kama ukimwi hivi au ugonjwa zingine yani ambazo kuna maumivu sana. Unakuta mtu anapata fursa ile inapoteza uchungu ile, inapunguza uchungu.
Ndio.
Na pia bangi ina faida ya kuwa mfano unakuta wakati mwingine mtu anapokuwa katika stress, anakuwa na ile stress, akitumia bangi kidogo akili yake inaweza fanya kazi, anaweza fanya hata mambo mengi kwa wakati, kwa muda mfupi yani.
Okay, sawa sawa. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya faida ambazo zinapatikana.
Lakini point yangu ya mwisho yani si vizuri, yani sihimizi yani watu kuitumia bangi kwa kuwa wanapokuwa na stress, lakini ni kitu ambacho kinaweza changia mtu yani kupunguza stress yani inaposemekana katika biolojia yani.
Okay. Oh, okay, sawa sawa. Shukran sana. Naam, nikija kwako ndugu yangu Musa, tumezungumzia masala ya faida za bangi. Sasa tuje katika sababu za vijana kutumia madawa ya kulevya, hasatan tunalenga bangi. Vijana wanatumia bangi. Sasa kwa nini vijana wanajiingiza katika tendo hili la kuvuta bangi? Naam.
Ndio naweza kuzungumzia manukta fulani na hazo pia ni mengi sana. Na ya kwanza ambaye naweza kuizungumzia ni malezi. Ya kwanza malezi, yani ya wazazi wawili, inaacha vijana wanaingia sana kwenye kuvuta hiyo bangi.
Ndio.
Utaona mzazi anashindwa namna gani ya kumwelekeza mtoto wake vizuri ili afikie kukamilika na kila kitu ambaye inastahika mtoto kwa mama zake ama kwa baba zake. Kama pia mama ama baba alikuwa anaitumia sana, anatumia hiyo bangi, itafikia hivyo hivyo mtoto ama kijana aipate hiyo mafundisho kwa baba zake ama kwa mama zake, ili anaweza anakuwa anatumia. Ndio nukta za kwanza.
Okay.
Ima za pili, kitu ambaye inasababisha mtu ama vijana wanavuta bangi, kazi, ukosefu wa kazi. Namna gani naweza kuzungumzia ukosefu wa kazi? Yaani mtu anadumu muda mrefu sana, marefu sana, hana kazi. Yaani anafikiria, sina kazi, mbona nadumu, wengine wanatumika, mimi sipate kazi. Zinampatia akili ya kwenda kufanya nini? Kuvuta hiyo
Badala ya kutafuta kazi anajiingiza katika kutumia kuvuta bangi.
katika. Ndio.
Aha.
Pia nukta ya tatu unaweza kuzungumzia masomo, yaani ukosefu wa elimu. Yaani mtu anajikuta baadhi ya watu fulani wanasoma, lakini mimi kijana sisomi. Yaani namtuma, yaani huyu kijana kufikiria kwenda kujiingiza katika kuvuta bangi, ukosefu wa masomo.
Ndio.
Hivyo hivyo marafiki, yaani utamkuta kijana rafiki yake anavuta bangi, ile kudumu na ule rafiki kila siku kila siku, ule rafiki anamuhimiza kuvuta hiyo bangi.
Ndio. Ndio.
Hivyo hivyo mawazo, na hiyo ndio pia natuma vijana wengi sana waingie kwa kuvuta bangi. Yaani kijana anaikaa anawaza kila wakati, anaishi katika mawazo, yani hiyo mawazo atafikiria kitu ya kumtoa hiyo mawazo, aende kavuta bangi njoo mpunguze hiyo mawazo. Na hiyo ndio baadhi ya kitu ambaye zinatuma vijana kutumia hiyo bangi.
Okay, sasa kwa hivyo kwa kifupi umetaja baadhi ya vitu, umetutajia masala ya mtu kukosa kazi, kukaa tu hivi hivi bila kazi, bila lolote. Hii ni jambo ambalo kwa kweli linamfanya mtu akaingia katika masala ya kuvuta bangi. Na pia ukatuzungumzia masala ya malezi, kwa wanasema Waswahili, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Vile utakavyomlea mtoto wako ndivyo atakavyokuwa. Sasa wewe kwa mfano tukija katika familia utakuta ndani ya nyumba baba anapiga bangi zake. Ndani ya nyumba pengine ule ndugu mkubwa anapiga bangi bila kuambiwa lolote. Tunakuwa tumewapatia freedom watoto, tumewapatia uhuru kiasi cha kuwa yani hata wakivuta inakuwa haina wasiwasi, na ni jambo ambalo kwa kweli ni baya sana kwa jamii. Kwa hivyo malezi ni mambo ambayo kwa kweli ni mambo makubwa sana. Nikija kwako ndugu yangu Muhammad Nur, kuna suala la marafiki. Marafiki ni watu ambao kwa kweli wanachangia pakubwa Tutasoma baadhi ya comments ambazo zetu wametuandikia katika Facebook, lakini nataka ugusie hii nukta ya marafiki. Rafiki ni vipi anaweza kukufanya wewe ukawa ni mtu mvutaji bangi? Anaweza kukutoa huku katika njia nzuri ukaingia katika masala ya kuvuta bangi. Naam.
Ni kweli marafiki ni watu ambao tunaishi na wao, tunakula nao. Yaani marafiki ndio watu hata karibu, wakati mwingine marafiki ni watu karibu hata kuliko wazazi wetu. Sasa unakuta marafiki tunavyokuwa nao wakati mwingi tunafanya mambo mengi na wao, kama mfano kucheza mpira ama kwenda kuogelea ama yani kufanya vitendo vingi nao. Sasa unakuta wakati mwingi hatuko nyumbani ama hatuko karibu na wazazi, marafiki wetu wakiwa ni watu wa kutumia mihadarati au mfano bangi. Yaani unakuta tunakuwa na wao. Sasa unakuta rafiki yako akiwa ni mtu anatumia bangi, yeye amejiona, yani anajiona yeye ni mtu kubwa ama ana nguvu, yani anaona anaweza fanya vitu ambavyo katika yani maactors wanaweza fanya katika film. Anaona yeye ndo amefika, yeye ndo anajua, yani anakuonyesha yani wewe ni duni, wewe hujui chochote, wewe hujui, yani hujui hata jinsi bangi yani inavyovutwa, yani wewe hujui chochote. Yani anakuonyesha wewe ni duni, yani hujui chochote. Lakini wewe pia unaona mwenzangu anavyovaa, yani anavyotembea, anavyofanya, yani vitendo hivyo vinasababisha mtu pia kuona yani acha nikuwe kama mwenzangu, wacha nikuwe kama mwenzangu, ama anavyoona katika film akiwa anaangalia anaona mtu fulani amevuta bangi na ana pesa, anaona labda atapata pesa, ama anaona yani vitu kama hivyo vinachangia pia katika mtu kutumia bangi. Marafiki sana sana, marafiki unakuta ni watu wanaweza himiza mtu kwa haraka yani kuitumia bangi yani.
Okay. Okay, sawa sawa, shukran sana. Ndugu yangu Musa, pengine hapa hapa katika sababu zinazochangia watu kutumia bangi. Ndugu yetu ametaja vyombo vya habari, akataja media, akasema utakuta, na ni kweli utakuta wasanii wengi, wasanii wakati akienda kuimba, kwanza hatuzungumzii kuimba kwanza, kuimba kwenyewe ni haramu, yani hiyo midundo ya muziki wanayopiga. Lakini sasa ukikuta mwanamuziki baada ya shamalizo utaona tena anapiga bangi hadharani, watu wanaona. Sasa imekuwa sasa kuvuta bangi sio issue, kuvuta bangi imekuwa ni sifa. Mtu anajionyesha hadharani, mimi bana paka nipate bangi ndo nasikia raha. Mtu paka kucheza boli, madamu amesikia mtu fulani achezi boli mpaka avute bangi, yeye pia anataka kuvuta bangi. Swala hili la vyombo vya habari na sisi kuwaiga watu wengine ambao wamejulikana ama ni maarufu hapa duniani, tunawaiga ili na sisi pia pengine tupate ile nyota ama tuwe kama wao. Unalionaje swala hili? Naam.
Hiyo swali yani ni kwa vijana kujirekebisha tu. Yani kwa sababu ni kitu ambayo Mwenyezi Mungu aisha ikataza.
Ndio.
Na kwa sisi vijana wote kuangalia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamurisha.
Ndio.
Ndio ya muhimu. Yani ukifuatana na huyo ambaye anafanya hivi vitendo ya bangi ama anajionesha kwa ajili ya bangi, hakutakuwa mafanikio yoyote kwa mtu kama huyo. Na wewe ukimfuata utakuwa mwenye kuathirika na bila kuwa na manufaa katika duniani na siku ya mwisho.
Okay, sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji, nakumbushia kwamba nambari zetu za simu ziko wazi. Iwapo una swali ama una mchango ungependa kuchangia, tunasubiri simu zenu inshallah, na simu zetu ziko wazi. Na niko na swali kuhusiana na masala ya vyombo vya habari, lakini nitakuuliza baada ya mapumziko inshallah. Na mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko ya muda mfupi, kisha tutarudi katika kipindi chetu inshallah.
Swali lake la pili likisema kwamba je, Muislamu akimlea mtu asiyekuwa Muislamu atapata thawabu? Uislamu unahimiza Waislamu kupeana au kusaidiana. Kama ikitokea umepata mtihani wa kufanya dhambi, basi bakisha sehemu, bakishie suluhu sehemu. Swali la ndugu yangu Khalfani la talaka tatu kwamba zinasihi kwa pamoja, talaka tatu kwa pamoja inakuwa ni talaka moja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulazimisha mswaki. Kwa ufupi, ndugu yangu Khalfani, ni kwamba ruqya sahihi inayokubalika ni mtu kujisomea yeye mwenyewe Qur'ani au kusomewa na wenzake.
Ibada iliyo bora, ibada iliyotukufu, adua ni kuomba dua. Muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mna yakini ya kuitikiwa. Bali shetani yeye juhudi yake kubwa huhakikisha kwamba aweka pazia mbele ya macho ya Muislamu. Hadithi hii inafaidisha au inaonyesha kwamba kuomba dua ni kitu kinachopendwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaziona aya zinazobainisha ule utukufu wa daraja la dua.
Njia nyingine ya ufundishaji wake ilikuwa ni ya practical learning methods, kwa kufundisha watu katika fi'li, yani mtu anamuona anafanya kitendo kisha anawaambia masahaba wafanye.
Hii inathibitisha kwamba Mtume Muhammad alikuwa ni mbora wa mitume na alikuwa ni mbora wa viumbe.
Kuwalazimisha kila watu wa Uislamu, ingawa watu wakisilimu tutafurahi, lakini tunasema hata kama usiingie katika Uislamu, tunatamani ujue Uislamu, ukweli wa kujua, kwani ukijua Uislamu utamrekebisha jirani yako ambaye anajua Uislamu uongo.
Anasema katika akhir zamani wanawake watatembea uchi. Anasema katika akhir zamani elimu itaondoshwa. Anasema katika akhir zamani watu watakuwa wanafanya ushirikina utazidi.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha vijana. Iwapo unafungua runinga yako, mada tunayozungumzia leo ni kuhusu bangi, na nimepata wageni kutoka Kenya na Kongo. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Muhammad Nur kutoka Nairobi, Kenya, na upande wangu wa kushoto niko naye ndugu yetu Musa Omar kutoka Mombasa, Kongo. Karibuni tena katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi cha vijana inshallah. Na mpenzi mtazamaji, nakumbushia kwamba nambari zetu za simu ziko wazi. Iwapo una mchango ama una swali ungependa kuuliza kuhusiana na mada hii, tunasubiri simu zenu wakati wote. Na mimi nilikuwa nataka kuuliza swali, lakini kabla sijakuuliza swali ningependa kidogo tusikize wenzetu katika Facebook wanasema nini. Tuliuliza swali kama hili kwa wenzetu katika kupitia njia ya internet, tukauliza kwa nini vijana wanatumia bangi na tutafanya nini ili kutatua tatizo hili la bangi, na wengine wakajaribu kutuelezea. Kuna ndugu yetu anaitwa Fatuma Babas, anasema wa alaikum salam, kwa kweli madawa ya kulevya imekuwa ni mtihani kabisa, lakini tunamuomba Allah atusaidie. Maoni yangu naona kubwa ni kufuatana na marafiki wabaya. Yani katika sababu zinazowafanya watu kutumia bangi ni kufuatana na marafiki wabaya. Pili ni kuendeleza nafsi, ni kuendekeza nafsi. Tatu, kuto kuswali, kwani ukiwa mwenye kuswali Allah hukuepusha na mabaya yote. Na ndugu yetu Nasor Suleiman anasema jambo kubwa vijana wanatakiwa kuachana na magenge na marafiki wabaya, kwani mara nyingi mtu hufuata tabia za rafiki yake. Pia na washauri wengi wameingia kuvuta bangi ili kuondoa mawazo ya maisha. Waache waache, wanajidanganya. Allah tunusuru, amin. Hizo ni baadhi ya comment zetu mbili. Ndugu yetu Nasr Suleiman amezungumzia kuhusu masuala mawazo. Tulipokuwa tunaanza nilikuuliza swali ndugu yangu Muhammad Nur, nikakuuliza moja katika faida ya bangi, ukasema mojawapo ni kutoa mawazo, na ndugu yetu hapa amesema watu wanatumia bangi, wengine wanasema kwa sababu ya mawazo. Sasa pengine utuelezee, maanake wewe ni daktari na swala hili unajua, pengine utuelezee kwa undani zaidi hapa mawazo inaingia vipi hasa mpaka inakuwa bangi imekuwa sasa ni watu wanatumia kutoa mawazo ama kutoa stress. Naam.
Shukran. Bangi yani ilikuwa inamaanisha yani hususan ilikuwa inamaanisha yani tukisema kutoa stress, yani inamaanisha yani ni kuwa yani sisi madaktari hususan tunaitumia yani kupoteza fahamu ya mgonjwa. Sasa unakuta tukipoteza fahamu ya mgonjwa katika ile hali yani asije tukapunguza yani anachokifikiria ama anachokidhania kuipunguza, lakini sikuwa namaanisha yani kwa yani jinsi watu wasije wakaitumia katika wanapokuwa na mawazo.
Ndio.
Na Yani si vizuri yani ukiwa na mawazo yani ya nyumbani ama shida zako, yani ukitumia bangi mawazo yatazidi. Na wahimizeni tafadhali, yani kwa upande wa udaktari sisi tunahimiza watu wasitumie kabisa bangi kwa kuwa madhara yake ni mabaya zaidi.
Ndio. Okay, sawa sawa, shukran sana. Naam, tuendelee kidogo na baadhi ya comments maana zimebakia kidogo. Tuzungumzie masala ya kuna ndugu yetu anaitwa Muhammad Mahidi. Muhammad Mahidi anasema mimi naona njia ni tusome tena sana, manake nyakati zetu hizi zimegeuka kutokana na teknolojia. Sasa maadili yetu ya Kiislamu yafundishwe kwa kila sekta, kwa wazazi, walimu, michezoni na kwa kila mbinu. Mfundishe mtoto na aelewe kuwa hii bangi ni bunduki. Amesema bangi ni bunduki, inatumia kuwaua vijana wetu bana. Kwa hivyo watu wasome. Na ndugu yetu Mustafa Dolari anasema sababu kuu ya vijana kujiingiza katika swala la mihadarati hasa bangi ni mazingira na jamii tulionayo. Maana ni ngumu kama kakao ama babako ni mvutaji wa bangi. Lazima kinjia moja au nyingine utazama katika swaka hilo, kwa sababu tutajifunza kupitia wakubwa zetu. Lawama naelekeza kwa wazazi na jamaa wa karibu, lakini mimi naamini hakuna lisilowezekana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuondoshee janga hili, Mwenyezi Mungu atuondoshee janga hili linaloharibu taifa la kesho. Kwa hivyo amesema lawama ndugu yetu Mustafa Dolari, lawama ameipeleka kwa wazazi. Nadhani umetaja moja katika sababu za watu kuingia katika bangi, ndugu yangu Musa, ukatuelezea malezi. Na ndugu yetu hapa ameoanisha malezi na wazazi. Akasema mimi anawalaumu wazazi. Kwa nini? Akazungumzia masala ya wazazi. Akasema ikiwa babako anavuta, kaka yako anavuta, ama mjomba wako anavuta, inakuwa ngumu na watoto siku zote wanaiga wazazi wao, wanawaiga wazazi wao. Babako akivuta naye pia anavuta. Sasa swali kama hili ndugu yangu Musa, pengine tunaomba ulielezee kwa undani zaidi masala ya malezi inakuwaje?
Ndio masala ya malezi tarujia mara moja katika Islam.
Ndio. Ndio.
Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza dawa zake ilianza nyumbani,
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
na Allah subhanahu wa ta'ala anatuamurisha tunapoanza kufanya dawa tuanze nyumbani, na ndio mtu atafaulu kwa hiyo dawa zake. Yani watu wote nyumbani wakisha kuwa wamekamilika na jambo ya kiimani, wale wengine wote wa nje hivyo hivyo watakamilika, wana wataiga familia zako. Kwa hivyo masala hiyo mimi narudia kwa masala ya sira Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani vijana sisi wote tujielekeze sana kwa mwenendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyotuamrisha tushikamane sana na ibada, tushikamane sana, tutafute sana elimu ya dini ambaye Mtume aliyotuachia, tushikamane sana na Qur'ani, ndio itatuongoza na itatuelekeza vizuri njia iliyonyooka ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alituachia.
Sallallahu alaihi wasallam ni kwa Sawa sawa, shukran sana. Naam, ndugu yangu, naam, kuna la kuongeza kuhusiana na ndio.
Ningependa kuchangia katika hiyo wazazi. Ukweli wanavyosema, yani wazazi ni watu muhimu sana. Wazazi yani mzazi, mimi nahimiza hususan wazazi wanapochunga watoto wao ama vijana wao, yani wawapende wa vijana wao, wawe karibu na vijana wao wakati mwingi, waangalie wanachokifanya, wako wapi wakati mwingi, wanafanya vitendo vya aina gani.
Ndio.
Ile mzazi akiwa karibu na mwanake ama akiwa karibu na kijana yake, inakuwa rahisi kwa mama ama baba kuhimiza mtoto wake kufanya vitu ya kheri kuliko vitu mbaya.
Ndio.
Lakini mzazi kujiweka mbali na mtoto inasababisha hatari kubwa ya mtu hata kwenda hata kutopotea nyumbani na kuvuta bangi na kutumia mihadarati zilizobaki yani. So ni vizuri yani wazazi wawe karibu na watoto wao yani mpaka wakati ambapo wataoa ama wataondoka na kutoka nyumbani.
Okay, sawa sawa, shukran sana. Naam.
Naona nukta muhimu na fupi sana naipenda nichangie na ndugu katika hiyo mada. Yani mtoto mdogo ama anasikia sana wazazi kuliko watu wengine, hata katika familia.
Ndio.
Yani mtoto kama anatafuta aishi kwa mazingira Mazuri zinatoka kwa mzazi na kwa baba. Anatapomweleza mtoto anakuwa anaikamata kuliko mtu mwingine wa nje anaweza kumweleza.
Okay, sawa sawa, shukran sana. Kwa kweli ni jambo la kuzingatia sana kwa watoto wanasikiza sana wazazi wao kuliko watu. Kwa hivyo ni wazazi lazima wawe kiigizo chema ama wawe kiigizo chema kwa wazazi wao. Naam, ndugu yangu Muhammad Nur, tuje katika madhara ya bangi. Bangi na madhara gani?
Bangi hususan ina madhara mengi, kumaanisha yani tukianza saa hizi hatuweza kumaliza mpaka mwisho wa program. Yani bangi ina madhara mengi. Kwa mfano ukiangalia inasababisha hata ugonjwa, maugonjwa kama mfano ugonjwa wa mapafu. It can lead also to chronic diseases like the hepatitis, yani inasababisha ugonjwa kama ya maini ambayo ni hepatitis C.
Ndio.
Inasababisha ugonjwa, inaweza hata ienda ikasababisha ukimwi.
Kivipi?
Yani mfano mtu anapotumia bangi yani ataendeleza kufanya vitu mbaya zaidi, hata kufanya yani vitendo vingine ambavyo vinamtoa mtu katika, ambayo inaweza sababishia hata kupata ukimwi. Kwa kuwa akili yake haiko sawa ama vitu kama hizo yani.
Namaanisha yani huu ukimwi unaweza kumfanya mtu akienda akazini bila kujua.
Yani mtu akiwa timamu na amesoma dini ni vigumu sana mtu aende akafanya akazini ama kufanya kitendo mbaya ambayo ikasababisha. Lakini mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya mfano bangi, anaweza enda akili yake si timamu, akiitwa na mtu yote anaweza fanya kitendo yote mbaya na hata ikasababisha, mfano anaweza enda azini na akafanya mpaka kupata ugonjwa wa ukimwi mfano.
Sawa sawa. Aha. Athari nyingine umetutajia magonjwa, ukatutajia hepatitis mfano, ukatuambia kuwa inaweza kuleta ugonjwa wa maini. Naam.
Yanasababisha pia ugonjwa wa, yani unakuwa na mtu anakuwa, someone ends up having high heart rate, unakuta roho inapiga sana kwa wakati mfupi. Inasababisha ugonjwa, inaweza sababisha hata ugonjwa wa moyo au ugonjwa wa yani akili upungufu. Mtu anakuwa hawezi fikiria vizuri. Yani anapoambiwa kitu saizi kwa wakati mchache ameusahau.
Ndio. Kwa hivyo inapunguza upeo wa kufikiria bangi hiyo.
Bangi. Yani ukiwa wewe ni mtu,
Na kuna watu wasema wasomi paka wapige zile ndo kusoma kunaingia vizuri.
hizo ndo fikra watu walionazo, lakini fikra mbaya sana, na tunahimiza watu wasiitumie kabisa, kwa sababu ukizoea inaendelea kupunguza ile kufikiria kwa akili.
Okay.
Inafika wakati ambapo mtu hata hajielewi, yani ukimweleza kitu yani ni kama ongelesha bubu, yani mtu hasikii, kiziwi yani.
Subhanallah. Ndio. Okay.
Na madhara nyingine ni kuwa inaweza sababisha hata
Jo, unazungumza kama ushawahi kujaribu jaribu.
hapana, mimi situmii chochote, mimi situmii bangi.
Ndio, mashallah. Natania tu. Naam.
Shukrani. Umaskini inaweza sababisha umaskini. Mfano mtu anafikiria katika yani mali yake, labda unakuta mtu ni tajiri, ana mali, ana pesa, lakini yeye katika hali ya kuitumia yani bangi, na bangi hususan haipatikani hivi hivi, yani kwa nchi tofauti tofauti bangi ni kidogo, si dawa ambacho kinapatikana kila mahali.
Ndio. Ndio.
Sasa unakuta watu kuitumia, yani lazima uwe na pesa. Unakuta inasababisha umaskini. Mfano mtu hata katika nyumba yake inasababisha hata kuuza vitu vyake, kuuza vitu yani mambo yake, kuuza gari yake, kuuza nyumba yake, yani inasababisha mtu hata kuwa maskini mwishowe.
Okay.
Bangi ina madhara mengine kama mfano uhalifu. Mtu labda amesoma, amemaliza kusoma na kazi nzuri, lakini yeye katika hali ya kuitumia bangi anakuwa mhalifu. Anaacha kazi ile, anaanza kuiba nyumbani polepole pole. Anaiba mpaka inafika wakati anaanza kuiba hata katika mabenki kubwa, anaiba katika yani mavitu vya rafiki yake pole pole tu.
Na yote imeanzia huku pole pole tu, anataka kidude kidogo ana.
Yani anaona leo sijapata dawa, yani sijapata bangi leo, kitu ambacho kinamsukuma yeye kuishi kwa ameizoea katika damu yake, yani inamzungusha.
Ndio.
Sasa inasababisha hata mtu kwenda kuiba viatu vya rafiki yake, nguo za rafiki zake, yani anauza vitu vyake, inasababisha hata mtu anaweza kuuza maisha yake, yani kufanya chochote yani.
Subhanallah. Ndio.
Nyingine ni kushuka kwa uchumi, na hususan katika nchi unapoona katika nchi inategemea vijana.
Na tupate simu kidogo alafu tutarudi katika mazungumzo. Naam, salamu alaikum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, karibu sana ndugu yangu Salim.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Naam.
Mimi nazungumzia habari ya vijana kujiingiza kwenye ulevi. Hasa hii inatokana na malezi yetu sisi wazazi, pia mmomonyoko wa maadili.
Ndio.
Na washauri wazazi wapeleke watoto wetu wasome elimu ya Qur'an na elimu dunia, ili waweze kuepukana na madawa haya ya kulevya inshallah.
Naam, kweli kabisa. Shukran sana. Naam. Tuendelee kisha tutazungumzia point ya wazazi, maanake naona inarudiliwa ikirudiliwa. Naam, ulikuwa kuna tuelezea baadhi ya madhara ya bangi.
Kushuka kwa uchumi.
Naam, kushuka kwa uchumi. Aha.
Tumefikia katika kushuka kwa uchumi. Yaani nikimaanisha kushuka kwa uchumi sana sana katika nchi nyingi unakuta wa vijana ndio wanaotegemewa katika ufanyikazi. Yaani wao ndio wanapewa kipaumbele kwa kuwa hao ndio wana nguvu, hao ndio mashababu, hao ndio wanaweza endeleza uchumi wa nchi, yani kwa kufanya kazi nyingi.
Ndio.
Sasa unakuta yani wao wakianza wakiathirika na kuitumia bangi na kutumia bangi inakuwa yani inawafanya wao kutofanya kazi yani kwa wakati, au kuwafanya wao yani wasiwe na ile nashat yani kufanya kazi kwa inavyotakana yani. Na hiyo inasababisha pia upungufu wa nchi yani katika uchumi ya nchi,
Yaani nchi itakuwa kwanza imekosa watu wa kufanya kazi, sababu watu wako busy wanapiga mabangi huku badala ya kujenga nchi.
watu wa kuendeleza kazi wanavuta madawa na wakati ambao kazi inafaa kuendelea yani.
Safi kabisa. Ndio.
Na nyingine tuko nayo ni kuvunja ndoa.
Aha, kivipi?
Yani bangi ina madhara mingi yani tulivyosema, yani inaweza sababisha hata mtu kuvunja ndoa yake. Mfano ukiwa wewe ni mvutaji bangi, unavuta bangi yani unakuta wakati mwingi yani akili yako haiko timamu. Yani
Utasema mimi nikiwa kabla sijaingia nyumbani nikipiga bangi ndio kidogo najikuta na akili zangu. Mtu mimi nimesikia watu wakisema hivyo. Yaani mimi nikipiga bangi najisikia bana ndo najisikia mchangamfu kuliko nikiingia tu. Nikiingia hivi akamwambia nitaingia kisha galabagala, naingia nyumbani niko down, wanasema. Sasa swali hili unasema wewe uvunja ndoa. Naam.
bangi yani mtu anapovuta lakini akiendeleza kuvuta kwa wakati mwingi inasababisha ile upungufu wa akili nilivyosema awali.
Ndio.
Lakini pia kuvuta bangi ile inakuta mtu inapunguza akili kufikiria, na hata inaweza sababisha hata mtu kupoteza akili yani wakati mwingine.
Ndio. Aha, ndio.
Yani hajui wakati inavyoenda, hajui ni asubuhi ama ni jioni, changanyikiwa.
Ndio.
Sasa unakuta hata hafuatilii muda ama hazingatii muda. Yeye anapoingia nyumbani anaingia hata hajui ni saa ngapi. Akiangalia kumbe ni masaa 6 usiku, watoto wake hajaonana na wao, hajawasalimu.
Hajaacha hata pesa ya chakula, pesa pia ameenda kupiga.
Amepigiwa simu hata hajui ameweka mfuko gani.
Ndio.
Amepoteza simu, yani ampigiwa simu hajaisikia. Ameingia nyumbani wakati ambapo hafai, anaingia na kuanza kuitisha chakula kwa kuwa na njaa. Na hii ni mojawapo, yani mtu anapovuta bangi ile appetite ya chakula inarudi, yani mtu anataka kula sana. Anaingia nyumbani kwa wakati ambao si mzuri, anaitisha mke wake chakula, pesa hiyo hajatuma, unakuta na asipoona chakula nyumbani fujo, yamkemea mke wake, yampiga, yakosea, yaamsha watoto, hata yani nyumba inakuwa katika hali si hali, yani vurugu.
Fujo.
Na pia yani mke anapoona hali hii inafikia wakati anaona mume yani hawezi vumilia mume wake, anaomba yani awache mume wake aende zake nyumbani, yeye hayuko radhi, yani asije akaishi na mume wake, yani hampendi, yani mume wake hayuko, akili yake si nzuri yani.
Na tutarudi katika masala haya ya madhara ya bangi, lakini naona Sheikh Musa amenyamaza sana, ndio maana nataka kurudi kwake.
Nzuri kweli.
Tulikuwa kumepigwa simu hapa na ndugu yetu Salima akazungumzia kuhusu masala ya kupondoka kwa maadili na akazungumzia pia masala ya mapenzi ya wazazi. Sasa hapa kuna vitu viwili ambavyo mimi nataka uvielezee ndugu yangu Musa katika wazazi, kwa sababu hapa naona walengo wakuu ni wazazi. Pale pale tunarudi katika malezi. Akasema tuwasomeshe watoto wetu, tuwapatie elimu watoto wetu, tena elimu zote, elimu za dini na elimu hizi zingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapata mtu anaingia kwenye bangi, kutumia bangi, lakini hajui madhara ya bangi, hajui anaingia kwenye nini. Unaona mtu anaambiwa jaribu na marafiki anaambiwa jaribu, Yani anajaribu, lakini lao angekuwa anajua madhara, mimi nikishajaribu bangi hii itakuwa ina hivi na hivi na hivi, italeta matatizo. Sasa pengine nikuulize masala ya wazazi, mapenzi ya wazazi yanatakani yawe vipi? Mapenzi, kuna mtu anampenda mtoto wake kiasi ya kuwa anampatia kila kitu na anampatia na uhuru, pesa nyingi na uhuru, na mwingine utakuta ambaye tunasema labda hana mapenzi, hampi nafasi mtoto wake wala hamwachi huru. Sasa pengine utuelezee na katika masala haya ya mapenzi ya wazazi inaingiana vipi kuhusu masala ya kuvuta bangi? Naam.
Ndiyo, katika mapenzi ya wazazi kama ndugu alivyoongelea kabla, yani kidogo, yani mapenzi kwa mzazi na mtoto, yani zinahitaji mzazi awe karibu na masala ya dini. Ndio hatukataze yani mtu kusoma vitu vingine, isipokuwa katika Uislamu mtu anapoamurishiwa, yani Mtume aliamurisha wazazi, mtoto anapotafuta kukomea ama anakuwa na miaka 7 kuendelea, akuwe namshika mtoto wake amwelekeze nini msikitini.
Ndio.
Ndio unaweza kukuta mzazi ana mtoto wake mwanaume yuko naye pale nyumbani, atafikia mpaka madhara maadama iko naye mapenzi, anafikia mwaka 10, 11, hajawahi kumkamata hata siku moja kwenda naye msikitini, lakini anasema nina mapenzi na nani? Na mtoto wangu.
Na mtoto wangu.
Lakini katika mapenzi zaidi Mtume anatuzungumzia katika hadithi na Qur'ani, yani kumwelekeza mtoto kwa mambo ya dini. Wakati atapofaulu mambo ya dini, ile elimu nyingine yoyote hatakuwa na tatizo, yani itakuwa tayari baba yake shamjenga nini mapenzi ya dini katika mwili zake. Sio tu mapenzi ambayo anaweza kuzungumzia pesa ama nini, lakini mapenzi nini katika ya maadili.
Okay. Sawa sawa. Ya maadili. Naam, sawa sawa, shukran sana. Naam, ndugu yangu Nur, nadhani kidogo muda umetufinya mbavu na tunaambiwa kwa wakati kidogo unaenda sana, na sasa hivi tutamaliza. Sasa tufanye nini katika masala haya ya utumiaji wa bangi? Sasa tushajua madhara yake, tushajua kwa nini vijana wanaingia katika utumiaji wa bangi. Sasa pengine utuambie sasa tufanye nini? Kuna kijana anatumia bangi anataka kuacha, na kuna kijana alikuwa na azma ya kuvuta bangi, lakini ametusikiza na insha Allah Mwenyezi Mungu awajalie wasiingie katika janga hili la bangi. Sasa pengine utuelezee masala hapa tufanye nini, wewe kama kijana? Naam.
Mimi hususan kwa vijana ambao wanaotumia bangi, yani sawa ushapatikana katika hali ya kuitumia dawa ile, lakini nakuhimiza yani ujaribu kuipunguza na uzingatie muda, uanze kusoma mambo yani mahadisi za Mtume, uanze kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu, yani ujiangalie, yani hususan mahali uliko. Umpoteza muda mwingi, umpoteza wakati wako mwingi, umpoteza maisha yako. Sasa ni wakati ambapo utengeneze wakati wako, uanze kujipanga, yani usome madhara katika internet sana sana utapata, usome madhara yake, uone wewe mwenyewe katika hali gani unaweza jisaidia, na angalau pia sana sana wafuate mashekhe, wafuate wazazi pia hususan wanaweza kusaidia. Sasa ukiwafuata watakuelezea jinsi ya yani kupunguza. Madaktari sana sana pia wanajua jinsi ya kupunguza au hata kuacha katika kutumia bangi, ambayo inaweza kusaidia pia kuishi vizuri yani.
Sawa sawa. Sawa sawa, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa. Kwa hivyo ni jambo ambalo linawezekana. Mtu anasema bana, mimi nishaanza siwezi. Na wasia wako kwa vijana ni upi?
Ndio wasia ni kurudia tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hivyo hivyo wandugu ambayo waliochangia katika Facebook waliegemeza zaidi, na hiyo ni baadhi ya wasia ambaye inahitajika tuizingatie.
Ndio.
Walihitaja kurekebea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo hivyo wakazungumzia kurudi kwa wazazi, na mimi hivyo hivyo katika nasiha ni kurudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kila kitu yote, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala iza arada shay'an yakula lahum kun fayakun.
Ndio.
Yani Mwenyezi Mungu yeye atapokuwa na nia ya kuiacha na kurudia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tafikia kuiacha na atarudia na hali ya kikawaida na akili itarudia ya kikawaida kama wengineo.
Ndio.
Ndio katika nasiha kwa ndugu zangu vijana wenye kutufuata.
Okay. Naam, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu Wamepata mada hii kwa undani zaidi na natumai inshallah wamepata message vizuri na wataacha. Kama mtu alikuwa anatumia bangi, inshallah Mwenyezi Mungu atamuongoza na ataacha kutumia, na ule ambaye pengine inshallah alikuwa na azma ya kutaka kuvuta bangi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biidhnillah amuondoshee azma hii na amweke katika malengo yaliyo safi.
Amin.
Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na tumomba Mwenyezi Mungu pia awaongoze vijana wote wa Kiislamu popote walipo, wawe ni wenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na wawe ni wenye kuepukana na janga hili la madawa ya kulevya, hasatan tukiwa tunazungumzia bangi, na wote ambao pengine wameanza kutumia bangi, Mwenyezi Mungu awajalie ama awarahisishie masala ya kuacha tatizo hili la uvutaji bangi. Basi kupitia hapa, kufikia hapa, tuna la ziada ila kukuaga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب.